Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo. Kubwa ni sakata za sajili ndani ya Young Africans, mabingwa tetezi ligi kuu soka Tanzania bara, miamba ya soka Afrika Mashariki na Kati. Usisahau yote kwa yote yanayoendelea na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na michezo utayakuta hapa Fumo 255. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu, na kubwa ni Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, wachezaji wanaozungumzwa hivi sasa mno ndani ya Young Africans ambao wanahusishwa na dili kadha wa kadha kutoka ndani ya klabu kubwa barani Afrika, ambapo mpaka hivi sasa inadaiwa klabu ya Al Ittihad imefika makubaliano na klabu ya Young Africans kufanya uhamisho wa wachezaji wawili Clement Mzize na Stephane Aziz Ki kwenda kwa majianti hao wa soka wa Libya. Kulingana na taarifa ambazo zinazungumzwa kwenye tetesi za sajili, ofa iliyotolewa ilikuwa kubwa mno kiasi ambapo ilikuwa ni vigumu kwa mabingwa hao wa Tanzania Young Africans kuikataa ofa hiyo. Makubaliano kati ya klabu hizo mbili inadaiwa kuwa yamekamilika, lakini uhamisho huu utaweza kutekelezwa rasmi mwezi Juni kwa mujibu wa matakwa ya Young Africans. Na hapa hizi ni tetesi tunakwambia, wanadai kwamba Al Ittihad inahitaji kuingia katika mazungumzo na wachezaji hao wawili kuhusiana na aina ya mishahara watakayopewa Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, pamoja na mabonasi na masharti ya kadha wa kadha. Hata hivyo, kwa mujibu wa vyanzo, inadai kwamba mmoja wa wachezaji hao hajavutiwa kwenda kulitumikia soka la Libya kwa maana ya Al Ittihad. Lakini yote kwa yote tunaacha tusubiri tuone. Inadaiwa Al Ittihad Benghazi tayari ilishafika makubaliano na Young Africans kwa ajili ya Clement Mzize, dola za Kimarekani 800,000 kama ofa tu kwenda kwa Clement Mzize kukamilisha dili hilo. Wakati haya yakiendelea, inaelezwa kwamba Young Africans wamekataa ofa ya Wydad Casablanca kwa wachezaji hao wawili kwa maana ya Stephane Aziz Ki na Clement Mzize. Inadaiwa kwamba Yanga ilieleza kuwa wachezaji wote wawili bado ni muhimu kwa mafanikio ya klabu hiyo na haiwezi kuwaachia wachezaji hao. Hiyo ni taarifa kwa Young Africans inavyodaiwa kwamba waliwaambia Wydad Casablanca. Hata hivyo, katika nakala ambazo watu wanadai kwamba Young Africans na timu hiyo wanazungumzia kuhusiana na wachezaji hao, basi wameweka wazi kwamba huenda mazungumzo yakaendelea, dirisha lipo wazi la mazungumzo ifikapo mwezi Juni. Na hapa ninaeleza tu kwa kile kinachoendelea baina ya wachezaji hao wawili wanaohusishwa na klabu ya Al Ittihad ya Libya, huku Wydad Casablanca wakipigwa zambavu. Yote kwa yote tutafahamu lipi ni mbivu ipi mbichi kuhusiana na wachezaji hawa. Hawa ni mastaa ndani ya Young Africans, wamefanya makubwa kwelikweli kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Mpaka hivi sasa Clement Mzize ameisaidia Yanga katika magoli mengi mpaka hivi sasa katika nafasi ya pili wanayoishika. Lakini usisahau kwamba Stephane Aziz Ki, tunazungumzia MVP wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, tunazungumzia mfungaji bora wa msimu uliomalizika wa ligi kuu soka Tanzania bara, magoli takriban 21 akiweka nyavuni peke yake na asisti za kutosha katika ligi ya msimu uliomalizika, na hivyo kuwa mchezaji bora wa wakati huo. Je, unadhani Young Africans itamwacha hivi hivi mchezaji huyu? Msimu uliomalizika alihusishwa na RS Berkane, Raja Casablanca pamoja na MC Alger, timu zote hizi kutoka Afrika ya Kati, na ndipo Young Africans ikajitutumua ikamchukua Stephane Aziz Ki ikamweka kitako na kuingia kandarasi ya miaka 2, na hivyo mpaka hivi sasa ni mchezaji bado halali wa Young Africans. Na wale wote waliokuwa wakimtolea macho mchezaji huyo walikuta wakipigwa za uso mbele ya wafalme wa soka la Afrika Mashariki, Young Africans, na hivyo Yanga walifanikiwa kumbakiza.
Ijapokuwa msimu huu bado anasuasua kunako ligi kuu, licha kuwa bado ana taratibu anaingia kwenye mfumo wa kocha wa timu hiyo Sidi Ibrahimovic, lakini takwimu bado hazimbebi ukilinganisha na msimu uliomalizika. Hivyo basi huenda Young Africans wakaamua sasa kumwachia mchezaji huyo ambaye kwa muda mrefu inaonekana alikuwa na hamu ya kutoka Tanzania na kwenda kulitumikia soka nje ya Tanzania. Na huyu ni Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye ana matukio ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kama hautozungumza ubora wake ndani ya uwanja, basi utauzungumzia mahusiano yake ya nje ya uwanja na mrembo mlimbwende wa Tanzania Hamisa Mobetto. Hawa ni watu wanaodaiwa kuwa ni wapenzi wanaopendana kwelikweli. Na huyu ni Stephane Aziz Ki ambaye inadaiwa ndani ya Young Africans yeye ndiye mchezaji anayevuta mshahara mkubwa kwelikweli, lakini huenda ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara akawa ni nambari moja kwa wachezaji wanaochukua fedha nyingi, wachezaji wa kigeni. Stephane Aziz Ki uwezo wake pasina shaka ni mkubwa uwanjani, lakini chini ya kocha Sidi Ibrahimovic bado hajaonyesha makeke yake, na tunafahamu hivi juzi aliweza kukosa mkwaju wa penati mbele ya Kagera Sukari, na watu wengi wakizungumza mengi, wakizungumzia tripu yake ya safari yake ya mapumziko pengine na mrembo huyo ikawa imemfanya akawa mchovu na kukosa penati hiyo, lakini kiukweli bado ni mchezaji bora na huwezi ukaacha kuzungumzia ubora wake. Yote kwa yote, tusubiri tuone, je, Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize watabaki ndani ya Young Africans ama wataondoka? Haya yote yatajibiwa na dirisha lijalo, dirisha kubwa linalokuja ndilo tutakalofahamu kwamba watabaki ama wataondoka. Kumbuka bado baadhi ya timu kubwa ambazo zinashiriki michuano mikubwa ya kafu zipo katika usajili, kwa maana dirisha la usajili liliongezwa. Shirikisho la soka barani Afrika kafu liliongeza muda kwa timu zote ambazo zimefanikiwa kuvuka hatua ya robo fainali ya michuano ya kafu, kwa maana ya kombe la shirikisho na klabu bingwa Afrika, zinazo nafasi ya kuendelea kuongeza wachezaji wanaotaka kuwachukua kwa ajili ya kwenda kuwatumikia kwa mwezi huu wa Februari, na hizi ni timu ambazo zinazo nafasi hiyo. Ndio maana hata tetesi kama hizi zinazoletwa mezani tunazibeba kwa uzito mkubwa. Yote kwa yote, tusubiri tuone. Je, Young Africans itabaki na Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki ama watawaachia na kuondoka kwa maana ya kuwauza? Kwa sababu hivi karibuni tunafahamu Young Africans imewahi kumzuia mchezaji wake Clement Mzize, kwa maana wenyewe walisema zipo timu nyingi zinazomhitaji, lakini mchezaji aliamua kubaki Young Africans na Young Africans wakaamua kubaki na mchezaji Clement Mzize. Na hata kwa Stephane Aziz Ki zipo timu ambazo zilihusishwa kumtaka, lakini walifanikiwa kuingia naye mkataba mwingine. Hivyo bado ni wachezaji wa Young Africans wanaitumikia nembo ama logo ama brand Young Africans. Hivyo ni mapema mno kusema kwamba hawa ni wachezaji ambao wataondoka, lakini muda utazungumza yaliyomo yamo. Ni kweli dili hizi kubwa zilizopo mezani kwa Young Africans itaacha mabilioni ya pesa namna hii yapite bure bure? Yote kwa yote tutafahamu. Hii ni Fumo 255. Usisahau kulike, kusubscribe YouTube channel yetu. Hapa utapata kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii, utakikuta hapa.